Tulishuhudia umati katika kingo za mto huu, mto ambao umefurika pomoni, maji yakiwa yanateremka kwa kasi sana. Wenyeji wakiwa katika harakati za kuusaka mwili wa Gladys Cheptoo anayesemekana kutumbukia mtoni humu baada ya kukimbizwa na maafisa wa polisi kutoka kituo cha Rayfarm, kaunti ya Uasin Gishu. Kulingana na Paul Cheruiyot aliyeshuhudia kisa hicho, anasema kuwa aliwaona maafisa hao wakimkimbiza na kurudi kwa haraka bila marehemu.
Nikaona watu akikimbizana, akikimbiza msichana mmoja, na hiyo jamaa alikuwa na jacket ya leta nyeusi na gumboot. Kupiga mtoni, nikaona jamaa akirudi tu, lakini sikuona akirudi na msichana.
Mtoto mdogo alipokuja nyumbani huko akasema mama amefukuzwa kuelekezwa mtoni. Tukashangaa ni watu gani? Kumbe kuna jamaa alikuwa naona hao walikuwa wanafukuza.
Brian Kiplimo ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 7 na ambaye pia alikamatwa pamoja na mama huyo, anasema polisi hao walimzaba makofi kabla ya kumweka pingu na kumfukuza mama huyo kwa dhana kuwa walikuwa wagemaji wa pombe haramu.
Wakanipata nilikuwa nataka kunywa chai. Mwingine akakuja akaniweka kofi. Akaniambia, "Kijana, kuja hapa hivi." Nikaenda. Tukapanda kwa pikipiki. Tukakuja kufika hapo juu. Wakaniambia shuka. Nikashuka. Haya. Wakanifunga pingo. Kidogo kidogo wakakuja hivyo, wakakuja kufukuza huyo mama. Sasa mimi sikuwa nimemwona. Nilikuwa nimekaa tu chini.
Naibu kamishna wa Keiyo Kaskazini Julius Mayo akithibitisha tukio hilo amesema kuwa walizuru eneo hilo la mkasa na tayari wamewasilisha ripoti katika afisi za upelelezi.
Alifukuzwa na askari ambao wanatoka police post huko Uasin Gishu, lakini hatungeweza kuthibitisha hayo, lakini tulipewa namba ya askari fulani na tayari iko kwa DCI.
Dan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.